Hii ndiyo taswira ya jamaa hawa waliojawa na huzuni nyusoni mwao kufuatia kutekwa nyara kwa mmoja wao. Kulingana na nduguye Siat Hajir aliyeshuhudia tukio hilo la Jumamosi, anaelezea kuwa wanaume watatu waliokuwa katika gari aina ya Probox waliwasimamisha na kumfunga nduguye na kuendesha gari hilo kwa kasi, na alipofikisha habari hiyo katika kituo cha polisi aliarifiwa kuwa nambari hiyo haijasajiliwa kokote.
Personally nimeuliza, just they have to identify themselves, watuonyeshe sheria kwamba wao ni serikali. Kuuliza tu wameanza kunipiga, wakachukua na ndugu yangu wakamweka kwa gari ambao ni Probox. Registration ya hiyo gari ni KAT 002Q. Tulipopeleka police station hiyo gari registration number, wamesema hiyo gari hayuko, hiyo namba ni fake. Tumeshindwa, serikali gani anachukua gari namba fake? Sijui.
Familia ya Irshad haijapata lepe la usingizi tangu kupotea kwake. Ombi lao ni kuwa mmoja wao aweze kupatikana na iwapo ana hatia yoyote afikishwe mahakamani akiwa mzima.
Hii kijana amechukua serikali, si mtu mwingine. Sasa serikali naomba hii mtu kama hakuna kesi ulete hiyo. Kama iko mahakamani. Uhuru kama analala starehe, sisi tunalia mpaka jana. Na wewe unakula ugali na lala starehe. Kama anakosa hii ndugu yangu, na wewe hapana lala starehe. Ujue hivyo.
Shirika la haki ya kibinadamu ya Kiislamu Muhuri likiongozwa na Francis Auma linaitaka serikali kuingilia kati.
Ajabu ni kuwa tuadhimisha siku hii leo na watu bado wanapotezwa kiholela holela. We want to get facts. We want to know what happened to these people. People are crying in pain. This is torturous. This is torture of high tech, and we won't allow that.
Kwa miaka 4 iliyopita, watu wapatao 197 wamepotea bila kupatikana. Nano Cloren, TV47.